Baada ya nipe nikupe iwapo aliambukizwa maradhi ya virusi vya korona, serikali sasa imethibitisha rasmi kuwa afisa huyo mkuu wa kaunti ya Kilifi anaugua na kwa sasa ametengwa. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe vilevile alisema afisa huyo atasafirishwa hadi Nairobi kwa uchunguzi zaidi na hatimaye kushtakiwa mahakamani, kwani alikataa kujitenga wakati alisafiri kutoka Ujerumani na kujiunga na raia huko Kilifi.
Is already positive, the individual. Therefore, the people, in fact, I can tell you that the people who came in contact with this individual are already in self-quarantine. Never mind that the tests are going on. Even as the tests are going on, they are all in quarantine. And of course, upon them testing positive, then we would have to take them in.
Hali hii imeibua hisia kali kwenye wenyeji wa Kilifi baada ya madai kuibuka kuwa ameugua. Mapema mwezi huu alihudhuria mikutano ya serikali ya kaunti ya Kilifi, baraza la mawaziri na mazishi huko Kilifi, ambapo alijiunga na viongozi pamoja na raia. Dereva wake sasa asemekana yumo hospitalini, huku wengine aliojihusisha nao wakiwa katika hali ya kujitenga. Serikali imetoa onyo kwamba Wakenya wanaohisi wako na virusi na wanakataa kujitenga watapewa huduma za kiafya na baadaye kukamatwa. Apollo Kamau, K24 Weekendi.